Kasi Media. Wow.
Masaa 4 yaliyopita kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Rayvanny aliweza kuposti picha fulani hivi ikiwa imeandikwa neno Nitongoze, ikiwa imesindikizwa na logo ya Next Level Music. Chini yake akaandika maneno ambayo yamesomeka hivi: "Slim months ago I dropped my last song called Pelepele. I am coming again, Nitongoze. Miezi 3 iliyopita nilitoa wimbo wangu wa mwisho Pelepele, na kuja tena sasa." Akaweka alama fulani hivi ya emoji za moto na kuandika neno Nitongoze. Lisali moja baadaye akaandika kwamba Nitongoze, akaweka alama fulani hivi ya rocket hivi kama kuashiria kwamba this is huge, it's coming. Akaandika tarehe 11 mwezi wa 11, na hapa pia akiwa kabisa ameweka teaser fulani hivi akiwa anacheza. Nadhani ilikuwa si ni Dubai hii maeneo hayo, itakuwa ndo hivyo kwa sababu Rayvanny alikuwa maeneo hayo akiwa anaicheza hii ngoma. Hapa inasikika kidogo, ningeiplay hapa lakini naogopa masuala ya copyright kidogo asije yakatokea hapa, kushinda kuipata na walaji wenzangu hapo. Lakini Diamond mida hiyo hiyo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram naye akaweza kushare hichi ambacho Rayvanny amekifanya, naye akajirekodi video clip moja hivi akiwa anausikiliza huo wimbo na kuandika kwamba kama unadhani mwaka unaisha basi jua ndio kwanza unaanza. Nitongoze Chui featuring Simba. Akaweka fulani hivi sasa na moto Novemba 11, akamtagi Rayvanny. Bwana, komenti zake hapa usipime kabisa kila ambacho Rayvanny alikuja akakiandika hapa. Akaandika fulani hivi, nadhani hili ni tusi ambalo wasanii wengi wanapenda kulitumia FN. Alafu pia akaandika Lion, akaweka emoji fulani za Simba na fire. Diamond akaandika hapa new year, new year even about to different, akaweka alama fulani hivi ya bomb kama moto. Baba Levo akaandika de baba Simba. Comment nyingine hapa Kim Kind akaweka ushinde wewe sasa, akamtagi Lukamba. Baadhi ya comment ni nyingi hapa. Simba umenishtua kabla sijaweka voice on, nikajua umepandisha mashetani. Bwana, comment ni nyingi sana hapa, design kana kwamba watu wamefurahia na hichi ambacho kinakuja kati ya Rayvanny pamoja na Diamond. Hii itakuwa ni ngoma mpya kabisa ambayo itaitwa Nitongoze kwa hichi ambacho tunachokiona hapa, kwa sababu ukisikiza hizi vipande vyote viwili hivi utasikia sauti ya Rayvanny pamoja na Diamond, na wawili hawa washawahi kuweka anze mmoja ambaye ilifahamika kama Tetema. Nadhani watu wote tunaifahamu ngoma ambavyo imefanya wonders kupitia mitandao mingi ya kijamii hasa ambayo inatumika kuuza muziki. Nadhani balaa lake mnalijua. Kuna ngoma nyingi sana kama Salome, nyingi kibao ambazo washawahi kuzifanya kati ya Diamond pamoja na Rayvanny. Chemistry yao washikaji hao wawili nadhani wote tunaijua. Ngoja tusikilizie hii Nitongoze itakuwa vipi, vibe lake itakuwaje? Unaiona wapi hii ngoma? Unazungumzaje hii kitu? Rayvanny kuja na ngoma akiwa amemshirikisha bosi wake Diamond, kwa maana sasa hivi Rayvanny ashajitoa pale Wasafi, lakini tunaiona ile chemistry vile ambavyo watu hawakutarajia, lakini ndio hivyo, mshikaji hayupo katika lebo, lakini still tunaona hii chemistry kabisa, comment huku na yani imeendelea kuwepo ile love na vitu vingine kama hivyo, kutokana na watu wengi walikuwa wanahisi labda kutoka kuna beef, lakini still love tunaiona. Tumeona hata juzi wakati Rayvanny pale alipokuwa anabeba tuzo zake huko Dubai, Diamond alimuishi na kumpongeza pia kupitia Insta story yake. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakipenda hii kitu. Na maoni gani katika hili? Drop comment yako sehemu ya comment hapo, utakometisha ile kinoma mwanangu, au sio? Langu kutoka Galaxy 96 Victor Madaha, nenda kanicheki pale Instagram, tumia jina kama hili hapo. Pia Kasi Media, subscribe bana, share, like na vitu vingine kama hivyo, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata matukio yote ambayo tunaya-upload kupitia hapa Instagram. Hii ni Kasi Media, I'm out.